Sasa utajiuliza sasa ni kwa nini wewe unafanya biashara ya magari? Mimi unamwona mtu anakwambia mimi siwezi kufanya biashara ya sungura bwana. Mimi biashara za sungura za kitoto. Hiyo biashara unayofanya ya kuuza magari ni biashara ya kitoto. Sasa kwa mfano wewe unaagiza gari ya milioni 50. Gari ya milioni 50 mpaka lifike Tanzania unakuwa umepata shilingi labda imepita mwezi. Yanakaribia karibia mwezi limefika Tanzania. Alafu hilo gari la milioni 50 unakuja kuliuza, yani pamoja tuseme na clearance ya bandarini, hilo gari labda limekuja labda milioni 80. Limefika hapa, limekaa mkononi, limefika mkononi milioni 80, uko nalo mkononi. Haya, hilo gari unakaa nao labda miezi 3 liko showroom. Unakuja kuliuza hilo gari labda milioni 90 au 95. Sasa unashangaa milioni 95, milioni 80 inakuja kuzaa milioni 95. Sasa kama ni miezi mitatu, maana miezi mitatu. Maana yake ndani ya miezi mitatu milioni 80 imezaa milioni 15 ndani ya miezi mitatu. Sasa maana yake ukihesabu kwa mwaka, maana yake milioni 90 kwa mwaka utakuwa umeuza mara 4. Kwa hiyo maana yake ukichukua milioni 15 mara 4 utakuwa umepata milioni 60. Sasa wewe unawekeza milioni 60, umewekeza milioni 80, alafu kwa mwaka inakupa milioni 60. Sasa unasema hiyo ni biashara kichaa. Hiyo ni biashara kichaa. Hiyo ni biashara kichaa kwa sababu kwa mfano ukawekeza milioni 50 kwenye ufugaji wa sungura. Ukiwekeza milioni 50 kwenye ufugaji wa sungura unakuwa na sungura wazazi 100. Wasungura wazazi 100 wanaweza kuzaa kila sungura kazaa vifaranga 11. Mara 100 unapata karibia vifaranga 1100, 210. Sasa na sisi kifaranga kimoja tunauza shilingi 20,000. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake wewe na vifaranga vyetu vinakuwa vinaweza kuwa na kilo 5. Kila kilo moja shilingi 20,000 na kifaranga na kilo 5, maana yake kila kifaranga utakuwa unamuuza shilingi 100,000. Sasa ukizidisha kwa ile idadi ya vifaranga utakavyokuwa umevipata kwa kutokana na sungura 100, maana yake wewe una uwezo wa kutengeneza milioni 121 kwa miezi mitatu ya kwanza. Umewekeza milioni 50 kwa miezi mitatu ya kwanza unapata milioni 121. Maana yake kwa mwaka ukichukua milioni 121 mara miezi 9 ya kwanza, sababu miezi mitatu ya kwanza utauza, utakuwa sungura unasubiri afike miezi mitatu. Kwa hiyo kwa mwaka wa kwanza utauza kwa miezi 9. Kwa hiyo ukichukua milioni 121 mara 9 utapata bilioni 1 na milioni 89. Hiyo ni biashara ambayo umewekeza milioni 50. Umewekeza milioni 50 kwa mwaka umetengeneza faida bilioni 1 milioni 89. Wakati hiyo ni faida. Hiyo milioni 50 uliyotumia kujenga mabanda ya sungura, hiyo milioni 50 uliyotumia kununua sungura, wale sungura bado wako pale pale. Wale sungura bado wako pale pale. Tunategemea sungura wataendelea kuzaa kwa mwaka wa pili. Sasa kwa mwaka wa pili, kwa sababu utakuwa ulishaanza katika uzalishaji, maana yake kwa mwaka wa pili utauza kwa miezi 11, kwa miezi 12. Sasa chukua kila mwezi au sungura 100 wanakupa milioni 121. Chukua milioni 121 uzidishe milioni 121 uzidishe mara miezi 12 kwa ule mwaka wa pili, utapata bilioni 1 milioni 452 elfu na milioni 1 bilioni 1 na milioni 452. Ukichukua ukajumlisha hiyo sasa ya mwaka wa kwanza ile bilioni 1 na milioni 89, bilioni 1 na milioni 89 utapata bilioni 2 milioni 541 kwa kuwekeza mtaji wa milioni 50. Mtaji wa milioni 50 ndani ya miaka miwili umekutengeneza 2.5 B. Unakuwa na bilioni 2 milioni 541 kutokana na mtaji wa milioni 50. Lakini hiyo ni ndani ya miaka miwili. Lakini wewe umewekeza milioni 80 katika biashara yako ya kuuza biashara yako ya kuuza hilo gari, milioni 80 inakupa milioni 60 kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo kwa mwaka wa pili pia unapata milioni 60, maana yake kwa miaka miwili unakuwa milioni 100, una milioni 120. Wakati kama ungekuwa umewekeza kwenye sungura, umewekeza milioni 50 pungufu, milioni 30 pungufu, umeweza kutengeneza bilioni 2 milioni 541. Na hiyo ndo maana tunasema wewe mfanyabiashara unayeuza magari, Njoo uwekeze kwenye sungura. Wewe mfanyabiashara ambaye una mtaji kuanzia milioni 50 na kuendelea, njoo uwekeza kwenye sungura. Tutafanya biashara za magari kama huduma. Kwa sababu sasa umeshapata hela, una mabilioni ya pesa, utafanyia nini? Utaenda kuilalia? Hapana. Utakuja utanunua gari lako la kifahari, utakuwa unaishi, unatembea kwenye gari una sweat, unakaa kwenye gari ambalo kidogo lina kiyoyozi. Haya, utakuwa na gari, nyumba nzuri ya kifahari. Kwa hiyo watu ambao wanafanya real estate business au wanaouza majumba, mtuuzie majumba ili tuishi kwenye maisha mazuri baada ya kutengeneza pesa kutoka kwenye sungura. Lakini na wewe unaofanya biashara ya magari, fanya biashara magari kama huduma, usifanye kama biashara ya magari kama sehemu ya kutafuta utajiri. Utajiri uko kwenye ufugaji wa sungura. Na ndio maana hasa tumekuja kwa watu wa Dar es Salaam, wasifanye biashara za mazoea, tuwe kama China. Angalia China. China inanunua sungura kutoka nchi za Kiafrika, ina process, inapeleka Italy, inapeleka France. Angalia maisha ya Egypt. Angalia Egypt imepata utajiri mkubwa kutokana na ufugaji wa sungura. Achana hivyo, angalia Libya. Libya wamepata pesa nyingi sana tena kipindi cha Muammar Gaddafi wamepata pesa nyingi sana kutokana na ufugaji wa sungura. Achana na Libya, angalia Italy. Italy inapata pesa nyingi kutokana na ufugaji wa sungura. Achana na Italy, angalia France. France inatengeneza pesa nyingi sana kutokana na ufugaji wa sungura. Kwa hiyo na sasa nafikiri ni wakati sisi wa Afrika kuamka kujiunga na hii miradi ya ufugaji wa sungura. Kuna huduma hizi tumekuwa watu tumezoea, mtu anafungua hardware, mtu anafungua biashara ya kuuza magari, mtu anafungua real estate agent anauza majumba. Huyo mtu afanye hiyo biashara kama huduma. Na kama unataka ufanye biashara ya kubwa, njoo kwenye mfugaji wa sungura mtaji. Kwa sababu hii tuliopata bilioni 2 milioni 541, hii hapa ni faida ambayo tumepata kutoka kwa milioni 50 kwa muda wa miaka 2. Na maana yake baada hapo ile milioni 50 bado iko pale pale, na hawa sungura wakizeeka wanakatiwa, wanakuwa na bima, kwa hiyo watakuja kurenew, unapata watu wengine. Asanteni sana kwa kunisikiliza.